Yes, e bwana, nyuma ya mafanikio ya Burna Boy anasimama mama yake mzazi ambaye yeye ameendelea kuwa nguzo muhimu sana katika kuhakikisha ya kwamba wanafika mbali ama wanaofikisha muziki wa Burna Boy mbali zaidi. So hapa kuna kafakti ambako ni very interesting story moja nzuri sana kumhusu Burna Boy pamoja na mama yake ambayo nimeona nikujuze leo kupitia The Highlands Creation East Africa. Lakini kabla ya kuanza, nikukaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori mazuri na exclusive kabisa kupitia hapa hapa ukiwa nami Southboy. Hakikisha umelike, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini juu ya kile ambacho naenda kukujuza muda huu kuhusiana na Burna Boy pamoja na mama yake. So inasemekana mwaka 2014, Burna Boy, au sio, ilikuwa ni mwezi wa 7 hii, Burna Boy aliingia kwenye headlines nchini Nigeria, na hii ni baada ya kutangaza rasmi kabisa ya kwamba yeye pamoja na mama yake hawatakuwa tena wanafanya kazi, au sio? Na hii ni baada ya Burna Boy huko nyuma kuwa anasimamiwa kikazi na mama yake mzazi ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akimsimamia na kumpambania, lakini ilipofika mwaka 2014 mwezi Julai, Burna Boy aliweka wazi ya kwamba hayuko tena akikazi na mama yake, na alisema kama ifuatavyo: "It is time to let my mother be my mother and let my manager be my manager," kwa maana ya kwamba ni muda sasa kumwacha mama yangu aendelee kuwa mama yangu, lakini pia manager abaki kuwa manager, au sio? Hili ni jambo ambalo lilimake headlines sana sana sana, au sio? Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu Burna Boy akiwa anaaminika ya kwamba huenda angefika mbali akiwa na mama yake. So hili swala ambalo ameliamua yeye la kumtoa mama yake katika ile listi ya watu ambao wanasimamia kazi zake kidogo ilileta utata kwa watu wengi sana kuamini ya kwamba huenda labda Burna Boy angepungua kiuwezo, na hii ni kutokana na kwamba mama yake alikuwa na play part kubwa sana. Lakini jambo ambalo limekuja kuwashtua wengi ni mwaka 2018, au sio, ambapo mama yake aliamua kurudi tena na kuwa anakuwa manager wake, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa curious kutaka kujua, je, ni Burna Boy ameamua tu ahusishe familia yake tena ama vipi? Na hii ni kutokana na kwamba Burna Boy alimtoa mama yake hapo nyuma na kusema kwamba mama yake abaki kwa mama yake na manager abaki kwa manager, jambo ambalo anakuja tena kuligeuka na kumrudisha tena mama yake katika timu ya watu ambao wanaosimamia muziki wake. Na kati ya watu ambao waliwahi kumuuliza Burna Boy kuhusiana na kumrudisha mama yake kama manager wake, Burna Boy alisema ya kwamba hiyo ni baada ya yeye kutambua ama kuheshimu experience aliyokuwa nayo mama yake, lakini pia knowledge aliyokuwa nayo katika muziki, lakini pia kikubwa zaidi ni connection katika music industry, jambo ambalo ni la msingi sana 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 katika kumfanikisha msanii aweze kufika mbali. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, utakuwa umepata kufahamu ya kwamba katika video za nyuma nishakujuza ya kwamba mama yake na Burna Boy ambaye kwa majina anatambulika kama Bose Ogulu, yeye aliwahi kufanya kazi katika crew ya Fela Kuti. Kama unavyojua, Fela Kuti ni msanii mkubwa ambaye alishatoboa kitambo kipindi hicho, akaenda mpaka kimataifa miaka ya 70, miaka ya 90 na huko. So mama yake wa Burna Boy yeye kuwa part ya timu ya Fela Kuti ambayo ilikuwa imefanikisha mambo mengi sana. Hii ilimfanya Burna Boy amini ya kwamba huenda kumrudisha mama yake huenda wakafanya jambo. Na mwaka 2018 alirudi rasmi katika game yake, na hiyo ndio ikawa mark, kwa sababu mwaka 2019 Burna Boy alienda kuiachia album yake Outside, ambayo album yake Outside ilikuwa na ngoma ya Ye mle ndani, ambayo ngoma hiyo iliblow na kumfanya Burna Boy atambulike duniani kote juu ya hicho ambacho nimekujuza hapo. So kati ya vitu vichache ambavyo nataka nikujuze ni kwamba mama yake Burna Boy ni lecturer, au sio, ambaye yeye ana Bachelor of Arts in Foreign Language and Masters of Arts in Translation ambayo aliipata kutokea chuo cha University of Port Harcourt. Huku ndiko ambako anatoka Burna Boy, na aliwahi kufanya kazi katika mashirika ya huko West Africa ambayo alikuwa anafanya kazi kama translator, ambaye yeye alikuwa na translate lugha mbalimbali kama vile French, German, Italian, Yoruba na vitu vingine kama hivyo, au sio? Lakini pia amekuwa na mchango mkubwa sana katika sekta hiyo kutokana na kwamba amehudumu katika vyuo mbalimbali, hasa hicho cha Port Harcourt, kutokana na kwamba alikuwa ni mwalimu mzuri ambaye alikuwa akiweza kuwafundisha watu fresh kabisa, au sio? Lakini pia ni kujuza tu ya kwamba alichukua miaka 10 kufundisha katika chuo cha Port Harcourt, au sio, ambacho kinaitwa University of Education in Port Harcourt, na baada ya hapo mwaka 2018 alistaafu na ndipo alipoingia kwa manager wa Burna Boy rasmi kabisa. Na sasa hivi kama tunavyoona mambo yanazidi kupepea angani kutokana na kama Burna Boy amekuwa na successful career katika ubora wa juu zaidi hapa duniani. So that's what's up kuhusiana na Burna Boy pamoja na mama yake kumfukuza kazi, lakini pia kumrudisha tena kama manager wake na mafanikio ambayo anaendelea kuyapata sasa hivi. So nitaka ufahamu hiyo ni kusanua kwa kijanja. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Hakikisha umesubscribe hapa, lakini pia like pamoja na kutoa maoni yako katika comment ukipita.